Tuelekee huko Mbeya tukiambiwa kwamba imani za kishirikina zimetajwa kuwa kikwazo kwa baadhi ya wanufaika wa mpango wa kusaidia kaya maskini kupitia mfuko wa TASAF, wakidai wanashindwa kupata fedha hizo kwa sababu wanaamini zinatolewa na Freemason. Hayo yameelezwa huko mkoani Mbeya kama tunavyoelezwa na Kakuru Msimu.
Haya yamejiri wakati wa bodi ya TASAF ilipotembelea miradi inayofadhiliwa na mfuko huo katika kijiji cha Buliaga wilayani Rungwe. Hata hivyo, imani hiyo imetoweka kutokana na elimu iliyokuwa ikitolewa na waratibu wakati wa zoezi la utambuzi.
Baadaye, baada ya mpango kuanza na kuona walengwa kweli wale kaya maskini sana wanapata ile hela, ndio sasa hivi hicho kitu kimeondoka. Yaani kwa maana sasa jamii imeshaelewa kwamba kumbe haikuwa sijui Freemason kama walivyokuwa wanasema awali wakati wa utambuzi wa zile kaya maskini. Sasa hivi ni kweli serikali inatoa hizo fedha kwa ajili ya kuwawezesha zile kaya maskini kuweza kujimudu. Kujimudu, wakishafikia mahali wana graduate, wanaingia pia wengine.
Walioamua kuingia kwenye mfuko huu na kupuuza maneno hayo ambayo wameyaita ya mtaani, kwa hakika hayakuwa na nia njema. Leo hii wanatoa ushuhuda. Mjane Emelia Nyigulile amethubutu na kubadilisha maisha yake baada ya kupewa shilingi 32,000 tu kwa mara ya kwanza, na sasa anamiliki nyumba yake yenye vyumba vitatu ambayo anaishi na familia yake.
Nikawa naizalisha, nikaingiza kwenye karanga, nikaiendeleza, nikaendelea na tena na kazi. Kazi ni kwa 23 kwa 2300 kwa siku. Nikapata shilingi 90. Nikapata 90 pamoja na kazi. Nikamshukuru Mungu, nikawa naiendeleza tena.
Ikiwa kijijini Buliaga, bodi ya TASAF inawataka walengwa kuzitumia vyema pesa hizo wanazopewa, na pia ikatoa angalizo kuwa kamwe wasibweteke na pesa hizo kwa kuwa wanaozihitaji ni wengi.
Yaani lazima sisi kama walengwa tuone kwamba kubaki katika mradi kwa muda mrefu zaidi sio jambo jema, si ndio jamani? Kwamba ni jambo la kupendeza ukishaingia basi ifike siku unasema nilisaidiwa na TASAF na sasa nimeweza kufanikiwa kufanya mambo kadhaa ambayo yananisaidia mimi mwenyewe.
Bodi ya TASAF iko mkoani Mbeya ikitembelea na kuangalia miradi mbalimbali inayotekelezwa na mfuko huo, huku ikitoa angalizo la ukomo wa pesa zake na kuwataka wanufaika kujiandaa kisaikolojia kwa kuwa ipo siku zitakoma. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.